Cheza vizuri na yote ni kutokana na maandalizi niliyopata kutoka kwa walimu na hata kwa wachezaji wenzangu pia. Jana nilipoona jina langu kwamba kwangu naanza, kwanza nilipokea vizuri. Nikasema sababu mimi nafasi niliyokuwa nayo wenzangu wamenizidi sana michezo, uwezo. Kwa hiyo huwa najifunza sana kupitia wao. Ukipiga kelele kupanga timu, defense kidogo ilikuwa inanipa ugumu, ndio maana muda wote nilikuwa mpaka sasa hivi pia sauti haijakuwa vizuri kutokana na siku zote ukisifiwa ni changamoto na ukilaumiwa pia ni changamoto. Ukisifiwa ni changamoto kubwa sababu unatakiwa uendeleze pale ulipoishia, uendeleze zaidi. Siku zote ujue kipa kwenye nafasi yake anatakiwa aheshimiwe, hasa kwenye kuna baadhi ya situation zikitokea kipa ni mtu hatari kwenye maeneo yake. Kwa hiyo ndo maana muda mwingi sana huwa tunatumia hiyo kauli, hasa mimi na Beno, kwamba sauti ya kipa iheshimiwe.